Na tunafahamu wazi kwamba tendo la ndoa ni muhimu sana kama upo katika ndoa au kama upo katika mahusiano. Na ifahamike wazi kwamba kitu ambacho kinawafanya au kinafanya ndoa kuweza kuendelea kudumu pamoja na mahusiano kuendelea kudumu ni sababu mojawapo ya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba tendo la ndoa lina nguvu sana wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na mwenza wako, kwa sababu unapokuwa mzuri katika kufanya tendo la ndoa au unapokuwa unaonyesha juhudi wakati wa kufanya tendo la ndoa, ni njia mojawapo ambayo inaweza kumfanya mwenza wako aweze kuhisi kwamba unampenda zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kutambua kwamba kuna mbinu au kuna maneno ambayo unatakiwa kuyatoa pale mwanaume anapokuwa anachomoa uume. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba ni maneno gani ambayo mwanaume anapokuwa anachomoa uume basi uweze kuyazungumza. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba ni njia mojawapo ambayo itamfanya mwanaume aweze kusisimka zaidi na pia aweze kuamini kwamba unampenda zaidi. Jambo la kwanza au neno la kwanza, nashukuru sana kwa kunikosha. Hii ni kauli mojawapo ambayo itamfanya mwanaume kuweza kujihisi furaha na pia kuweza kujihisi kwamba ameweza kufikisha kileleni. Kwa hiyo ni vizuri kutambua kwamba ni kauli mojawapo ambayo itaweza kumfanya mwanaume kuweza kusisimka zaidi. Na pia kauli nyingine, hakuna mwingine zaidi yako. Hii kauli itamfanya mwanaume kuamini kwamba unampenda zaidi na pia atakuamini zaidi kwamba hauchepuki kwa sababu ya hii kauli. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba ni kauli mojawapo ambayo itaweza kumfanya mwanaume kuweza kusisimka zaidi. Namba tatu au kauli ya tatu, tunda langu ni haki yako. Unapozungumza hii kauli inamaanisha wazi kwamba mwanaume au unamthamini na pia tunda lako unamfanya kuamini kwamba haugawi tunda. Kwa hiyo ni njia mojawapo au ni kauli mojawapo ambayo itamfanya mwanaume kuweza kukupenda zaidi. Na pia jambo lingine ni wewe ni wa thamani kwangu na kupenda sana. Unapozungumza hii kauli ni moja kwa moja unamthibitishia mwanaume kwamba unampenda zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua au kutumia hii kauli ili iweze kumpagawisha zaidi mwanaume. Najivunia kuwa na wewe kila tuwapo kitandani. Hii kauli ni mojawapo ya kauli ambayo itamfunga kabisa mwanaume. Kwa ushauri zaidi pamoja na video za style za mapenzi, nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736 utaweza kujipatia zaidi.